Watoto wako. Sema amen, amen. Na aliyempa huo ushauri alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu.
Amina. Amina.
Anampa maelekezo juu ya mafuta, anasema haya mafuta nenda kayauze, alafu utalipa deni na baada ya deni mengine utatumia.
Amina.
Manake yale mafuta ndani yake yalikuwa na nguvu, yalikuwa na mamlaka ya kinabii, yalikuwa na uwezo wa kinabii, na hata yalipoenda kuuzwa hayakuchelewa chelewa, hayakukawia kawia, maana yalitamkiwa neno na mtumishi wa Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Eh. Amina. Amina.
Biashara yako unapoleta hapa madhabahuni, inapotamkiwa neno haitachelewa kutoka, haitachelewa kutoka. Wewe chochote unachokitaka kwenye maisha yako, shirikisha watumishi wa Mungu, wanaweza kuona mbali, wanaweza kuona kule, wakusaidie haja yako itimie.
Amina. Amina. Hey. Amina. Amina. Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Na sio kila mtumishi ataweza kutibu tatizo lako,
Kabisa.
hata kama ni kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini sio kila mtumishi ataweza kutibu tatizo lako.
Kabisa.
Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Maana katika maandiko matakatifu anasema kuna karama ngapi? Kuna karama tano. Kuna nabii, kuna mtume, kuna mwalimu, sijui kuna mchungaji, sijui kuna nani, sijui kuna mwinjilisti.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen.
Sasa mwalimu ukimpa kazi ya unabii unamuonea.
Amina.
Na kuna wachungaji ni walimu ambao kweli kutoka rohoni hawezi akaamini unabii, kwa sababu yeye unabii hajapewa, amepewa ualimu kufundisha.
Ni kweli. Kabisa. Kabisa.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kwa hiyo na wewe usije ukaingia kwenye dhambi na mtego wake anaposema mimi siwaamini manabii, na wewe ukasema mimi kweli siwaamini manabii. Karama yake ni ya ualimu. Anajua kufundisha 5 toa 2 ni 3.
Kabisa. Amina. Yes.
Yeye amesomea mahesabu, hajui historia ya sayansi, hajui maarifa ya jamii ikoje.
Amen. Kabisa. Hajui.
Ndio maana mnaposoma mnachaguaga masomo
Amen.
unaloliweza. Si useme amina?
Amina.
Sema amen.
Amina.
Na kwenye huduma ni hivyo hivyo. Kuna mchungaji ambaye ana karama ya ualimu. Yeye anaweza akakufundisha Biblia ukaielewa kitabu cha Mwanzo mpaka cha mwisho Ufunuo.
Amina.
Anakwambia bwana, sikiliza, hebu nitajie vitabu kuanzia cha Mwanzo mpaka taja Agano la Kale lote. Anaanza kuna Mwanzo, kuna Kutoka, kuna hili, kuna hili, kuna hili mpaka anamaliza. Huyo ni mwalimu.
Kabisa. Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amina.
Huyo ni nani?
Ni mwalimu.
Ni mwalimu. Sasa huwezi ukampelekea mwalimu ukasema kafanye kazi kwa nabii, nakwambia atakuwa tu anaangalia vitu, ataona vya ajabu, maruweruwe, sio ya kwake hiyo.
Kabisa.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna mtu ambaye anaitwa mtume. Yeye mtume ni kukusanya kundi.
Amen.
Sema amen, amen.
Amina.
Anatumwa kukusanya kundi ili aje mwalimu awafundishe pale kwenye kundi, watu waelewe, waache dhambi, watubu dhambi.
Amina.
Baada ya mwalimu kuwatengeneza na kuwapika, lazima kuwe na mtu ambaye anaitwa nabii wa kuwatabiria, kesho kuna jambo litatokea kwako, kesho kuna hiki kitafanyika kwako, kesho kuna yale yatatokea kwako. Kwa hiyo vumilia, kaa hivi, simama hivi, umeshajifunza somo, umeshajifunza neno. Kwa hiyo tulia, subiri muujiza wako.
Amina. Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Baada ya mwalimu kufundishwa na kila kitu, kuna jamaa moja linaitwa mwinjilisti, ambalo hilo likifika umeshafundishwa kwa unyenyekevu, acha dhambi, acha zinaa, acha uzinzi, umeelewa sasa, ukaendelea, anatokea mwinjilisti anakukemea mbele za watu, tumechoka na wewe, tunataka tukutenge, wewe ni malaya, acha.
Hapo. Hey. Amina.
Hiyo ndio kazi ya mwinjilisti, anapasua.
Kabisa.
Akipasua mwinjilisti, mchungaji anasema we punguza makali, punguza.
Amen.
Huyu ataondoka kweli, punguza we. Anasema acha liende.
Amen. Amina.
Sema amen, amen.
Amina.
Kwa hiyo tumetofautiana nini? Karama. Ukija kwangu hapa unabii mbele.
Ndio.
Nikiona kitu kwako nasema.
Amina.
Nikiona kitu kwako nataja.
Amen.
Mimi ualimu sina.
Hakuna.
Ukija nikufundishe ualimu historia ya Zakayo ilikuwaje, sijui.
Amina.
Uje uniambie historia ya Yesu ilikuwaje? Mimi niko kwenye maandiko na ufunuo nitakaofunuliwa kufundisha kwenye madhabahu.
Amina.
Ukitaka historia tumwambie Bibi Jeni ni mtu wa kale.
Kabisa kabisa.
Sema amen.
Amen.
Mimi wa 95 huko. Uje uanze kuniambia historia.
Hapo.
Mimi naenda na mafunuo.
Amina.
Yesu amenifunulia kipindi cha mwaka 92 ulikuwa unaroga wewe, ulikuwa ni mchawi 92. Kweli si kweli? Kweli.
Amina.
Lakini niulize, nilikuwepo? Sikuwepo? Nimejuaje ufunuo?
Amina. Yes.
Sema amina bado ulipo.
Amina.
Inua mikono yako juu, sema Yesu nifunulie.
Yesu nifunulie.
Sema Yesu nifunulie baraka za maisha yangu.
Yesu nifunulie. Baraka za maisha.
Sema Yesu nifunulie baraka za hatima yangu zilizofichwa, zilizofungwa, zilizokamatwa zifunguke kwa jina la nani?
Yesu nifunulie. Baraka za hatima yangu. Zilizofichwa. Zilizofungwa. Zilizokamatwa. Zifunguke. Kwa jina la Yesu. Mungu mkuu aliye hai.
Unafikiri haya utafanya bila kufunuliwa? Haya
Hapana. Yes.
utafanya bila kufunuliwa? Unafikiri muite mwalimu yoyote, unayemjua mchungaji yoyote, kama atafunuliwa haya? Kwanza akija atasema wewe mchungaji mchawi tena Freemason sikuelewi.
Kabisa.
Wewe unaabudu mizimu na mashetani kabisa.
Amina.
Sasa utabishana naye?
Hapana.
Utamwangalia tu, utacheka.
Kabisa.
Kwa sababu sio karama yake.
E.
Sema amen.
Amina.